Leo napenda tukumbushane kadhia ya imani billah, kumwamini Allah. Imani zetu kwa Allah ndio vile tumeelewa na tuko hivyo. Tunakumbushana, tunajua kila mmoja ni muumini, lakini tunakumbushana vile viwango imma kuwa vimeshuka tuvipandishe, au mafuhumu ilikuwa ina matatizo tuiweke vizuri. Ni kukumbushana tu, hakuna jipya. Kwa kuwa imani billahi, kumwamini Allah haswa, ni jambo kubwa mno, na ndilo Mtume alilolifanyia kazi Maka kwa miaka 13 kabla ya Hijra. Ilikuwa kazi kubwa ni kuwajenga watu imanu billahi. Hakujawekwa sheria Maka, sheria bado, watu wanajengwa tu imani billahi, imanu billahi, imanu billahi, ili wakifikia ile imanu billahi wapate kumwabudu peke yake bila ya kumshirikisha. Ndio lilikuwa lengo kubwa, iwe iko moyoni na kwenye utekelezaji, hakuna kumshirikisha. Na kwa kuwa ni jambo kubwa, Allah akamtuma Jibril akawajia maswahaba, wakawa wanamuona live hivi amekuja kwa sura ya binadamu. Alipokuja akaja moja kwa moja akionekana ni mgeni, mgeni fulani hivi amekuja, lakini mgeni msafi, hajachafuka kabisa kwa safari, hana mizigo, hana chochote, ili ipatikane mvuto wa huyu nani, kuna nini, mbona yuko hivi? Vile vitu vikijengeka kichwani, hicho atakachokileta kitaingia vizuri kichwani. Kweli bwana huyo akaja sura ya kijana kabisa, nywele nyeusi, hana mvi, nguo safi, hana athari ya safari. Akaja moja kwa moja akasalimia mpaka akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, akakaa akiwa amemwelekea Mtume sallallahu alaihi wa sallam, amekaa kama mwanafunzi wa adabu sana. Mtume amekaa ameelekea hivi, naye akaja mbele yake akakaa kama kikao cha tahiyatu vile, na mikono akaiweka kwenye mapaja yake kwa adabu nyingi. Masahaba wakawa wanamwangalia tu mgeni. Akaanza mazungumzo yake kumuuliza Mtume maswali mengi. Sisi hatutoyazungumza maswali yote yale, tutazungumza kipengele hiki kimoja cha swali hili moja. Akamuuliza Mtume, mal iman, imani ni nini? Yani imani ni kitu gani mpaka mtu awe anaitwa mu'min? Ndio maana yake. Ili wewe umeweza kuitwa mi muumini, hiyo imani ni nini? Ndicho alichouliza Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwenye kujibu imani akazungumza nguzo sita za imani. Wote tunazijua, ndio maana nikasema nikukumbushana nguzo sita za imani. Akasema al-iman huwa an tu'mina billahi, ni kumwamini Allah kwanza hiyo, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini mitume wake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wal qadar, na kuamini qadar, khairihi wa sharrihi min Allah. Qadar manake mipango ya Allah. Hiyo mipango ndani yake kuna kheri, shari yake, vyote hivyo ni mipango ya Allah, imetoka kwake Allah. Zimetajwa nguzo sita hapa, si ndio? Tunazijua hizo, tuchambue tu.
Al-imanu billahi ya kwanza, yani ili mtu aitwe muumini papatikane sifa za imani hiyo, na ya kwanza al-imanu billahi, kumwamini Allah. Kumwamini Allah vipi? Kuamini kwanza kuwa yuko muumba na jina lake ni Allah, yupo muumba Allah. Tutapitia katika jumla ya sifa kuzungumza. Hivyo vingine tayari tunajua huyu Allah ana malaika wake anaowatuma, si ndio? Allah anavyo vitabu vyake, Allah anao mitume wake. Allah uamini kwamba iko siku ya mwisho atakaotukusanya tukiwa tuna imani hiyo, tumetekeleza vizuri ili watu wahukumiwe, walipwe, si ndio? Ewa. Na kuamini mipango yake. Kumwamini Allah ni jambo kubwa, ndilo alilokuwa akilifundisha Mtume na linapingwa. Makuraishi wanaishi Maka, wana miungu wanaoitegemea na wao wanamkubali Allah yupo, lakini imani yao ikakataliwa. Kwa hiyo ni kumwamini Allah kwa sifa maalum, sawa sawa. Wao walikuwa wanayo miungu wanaoitegemea, imejaa kwenye Alkaba, mpaka wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, we Muhammad, mbona unatusumbua? Kwani huyu Mungu wako wewe ni Mungu wa aina gani mpaka hutaki kukubaliana na sisi? Ni Mungu wa fedha huyu aliyetengenezwa kwa silva? Mungu huyu ni wa dhahabu? Mungu huyu ni wa yakuti? Wa kitu gani? Madini gani hasa? Manake si tunao hawa hapa tuliwachonga kwa miti, kwa mawe. Wa kwako wana thamani kiasi gani mpaka unataka huyo tu? Allah akamwambia Mtume, waambie hivi. Ikashusha sura inaitwa Suratul Ikhlas, sura fupi iliyo jina lake sura ya kumtakasa Allah. Sifa zake Allah ziko hapo kwa kifupi sana. Wamekuuliza huyo Mungu wako yukoje, sio? Waambie hivi, qul bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qul, sema Mtume uambie, huwa huyo Mungu wangu mnayeniuliza, huwa yeye Allah, jina lake kwanza hili, yeye ni Allah. Huyo mnayemuuliza huyo anaitwa Allah jina lake, na katika sifa zake ahad, ni mmoja wa pekee, mmoja tu peke yake. Ikaendelea Allah, huyo Allah, huyo mwenye jina hilo, huyo Allah, huyo Mungu mnayemuuliza, katika sifa zake As-Samad, anajitegemea, hategemei mtu wala kitu, yuko kivyake vyake, hahitaji yeyote. Sifa kubwa sio kubwa? Mnaionaje? Huyu Allah mwenyewe mnayemuuliza huyu, mnayemuuliza Mungu wangu huyu, sifa zake As-Samad, anajitegemea kwa kila kitu, kila hali. La yahtaju ila ghairihi, hahitaji mwingine yoyote kwa lolote. Manake hapo inawaambia mlionao nyinyi wote hao hawajitegemei na wanakutegemeeni nyinyi. Ikaja sifa nyingine, lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa. Manake hakuna mwanzo kwake, si ndio hivyo? Walam yakun lahu, wala hakuna kwake yeye kufuwan, mfano ahad wa yeyote wa chochote. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wake kitu chochote, hakufanana na yeyote.
wala chochote. Huyu ndiye mnayemuuliza sifa zake ziko hivi, sio masuala ya fedha, dhahabu, nini, hizo zimefanana na vitu vingine hizo, sawa sawa. Ili tuiweke vizuri hiyo, hafanani na chochote. Si nimeisoma aya nyingine zaidi ya kwenye Qul huwallahu, laisa kamithlihi shay'un, si ndio? Lakini hii aya mbele inasemaje? Wa huwa samiul basir. Mungu anataka kuamsha akili, hafanani na chochote, na yeye anasikia sana na anaona sana. Akija mtu fedhuli kidogo anasema, si amesema hafanani na chochote, mbona anasikia na mimi nasikia, mbona anaona na mimi naona? Anaambiwa, wewe kwani unasikia sana wewe? Wewe unasikia tu, wewe unaona sana. Wewe unaona tu. Yeye anasikia sana, anaona sana, hafanani na chochote. Lakini kuna kusikia na kusikia. Ndiyo, kwani katika kusikia hata mimi na wewe hatufanani. Sisi kwa sisi pia, wewe unasikia na mimi nasikia, tunafanana. Usikiaji wako sio wangu. Inawezekana kuna sauti mimi naisikia wewe huisikii, au wewe unaisikia mimi sisikii. Na kuona unawezekana uoni wako sio wangu, si ndio? Tunatofautiana sana. Mmoja amevaa miwani na wewe huna miwani. Kilichomfanya avae miwani ni nini? Kuna mapungufu fulani, si ndio? Na lau kama angekupa miwani yake uvae wewe, pengine usingeweza hata kutembea, lakini akivaa yeye ndo anatembea. Na mwingine atakuja na miwani, sio huwezi kutembea, utaogopa hata ukiangalia chini. Vile ukivaa tu ukibandika machoni kwanza unasikia kizunguzungu, na ukitizama chini shimo kweli kweli, lakini yeye akivaa anatembea sawa sawa. Na nyi wote mnasema mnaona, hamfanani hivyo hivyo. Sasa yeye alivyo, anaona sana, anasikia sana, hafanani na chochote. Tuko vizuri mpaka hapo? Allah akataka kuziamsha akili kwa qul huwallahu ahad, suratul Ikhlas. Ili nini? Sifa za Allah zikikaa kichwani itakuwa rahisi kumtumikia huyu bila ya kumshirikisha, kwa sababu zisipokaa kichwani, kama vile ambavyo hazikukaa kichwani kwa wale mabwana, walikuwa wanaona kama vile Allah sharti apate mwenzie hivi wa kumsaidia, lakini zikishakaa kichwani hahitaji yeyote, anajitegemea. Tuko vizuri? Allah, Mtume sallallahu alaihi wa sallam akapenda sifa hizi azipandikize mapema, na azipandikize hata kwa watoto wadogo, ili atufundishe na sisi hivyo. Halafu tujiangalie sisi leo hii tunazipandikiza hizi sifa kwa wenetu, kwa watoto wetu tunazipandikiza mapema. Ndio maana wanachukuliwa chukuliwa tu hivi, hawakupandikizwa hizi sifa za Mungu. Sifa zake Allah hazikupandikizwa mapema kwa watoto. Mtume anatuonyesha kwa vitendo kwenye malezi yake. Kwenye malezi yake anatufundisha mapema. Siku moja amepanda mnyama yeye na Abdullah bin Abbas. Siku hiyo Abdullah bin Abbas kipindi hicho bado umri wake bwana mdogo, havuki miaka 12, bwana mdogo. Amepanda naye kwenye mnyama, akamwita akamwambia, ya ghulam. Anamgusa kidogo amstue, ya ghulam, we bwana mdogo, we kijana, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Akamwambia, inni uallimuka kalimatin, Mi nataka nikufundishe maneno, yasikilize vizuri. Ibn Abbas ametulia anasikiliza, anamwambia ihfadhillaha, mchunge sana Allah, mkague sana katika akili zako, kwenye maisha yako Allah. Uangalie huyu Allah amekuamrisha nini, uwe unacho hicho. Amekukataza nini, ukikimbie hicho. Ukifanya hivyo, yahfadhka, Allah atakuchunga, atakulinda. Maneno hayo anafundishwa mtoto mdogo, kijana. Anaambiwa mkague Allah, umchunge sana kwenye mambo yako, Allah atakulinda, atakuchunga, akulinde. Yahfadhka. Akamwambia tena ihfadhillaha, mchunge Allah, mkague. Ukifanya hivyo kila wakati ukaona hakiki Allah hapa anataka nini, Allah hapa hataki nini, sawa sawa, eh? Tajidhu tujahak, utamkuta Allah yuko mbele yako saa zote. Anampa taswira, Allah yuko mbele yako ukiwa unamkagua, kwa sababu kuna sifa utakuwa unazijua, Allah hafanani na chochote na anakukagua, si ndio? Ukishaweka kichwani hilo, Allah yupo hapa na mimi. Anamfundisha mdogo huyo. Maana yake tunawajibika kuwafundisha watoto sifa hizi za Allah. Utakapomwambia mchunge Allah, mkague kila wakati, utamkuta mbele yako. Mtoto atakuuliza maswali uweze kuyafafanua, si ndio hivyo? Umweke sawa, Allah yuko na wewe popote ulipo, anakuona, anakusikia sana. Sawa sawa. Akamfundisha jingine, idha saalta fasalillah, ukiwa una maombi, ukitaka kuomba muombe Allah, maanake Allah anakusikia, uko naye, muombe Allah. Hivi kama tungekuwa tumejiwa na maswali tukamwambia Mtume, kwa hiyo kwa maneno haya sisi kuombana vitu ni kosa? Sio hivyo, sio maana yake. Sio kwamba muombe Allah basi maana yake kuombana sisi ni kosa. Maana yake weka kichwani, hata unapomuomba mwenzio, sawa sawa, huyu ni mtumishi tu wa Allah, Allah ni askari wake huyu, mi nategemea Allah muwezeshe huyu, sawa sawa, aweze kunipa hilo ninalolihitaji. Hii inatupa picha pale watu wanapofikwa na misiba mizito, wakaambiwa msilie na kujipiga piga, ni makosa, kilio cha kijahilia. Kwa nini? Yule anayelia vile, manake anasema mimi nitampata nani sasa? Nani huyu ndio tegemeo langu? Alikuwa anamuona huyu aliyekufa ndio tegemeo lake, hakujua sifa za Allah. Allah alimweka huyu ni askari wa kukuhudumia, akimuondoa askari mmoja anao askari wengine. Sawa sawa, imekaa vizuri. Kwa hiyo ukiomba muombe Allah, haikutuzuia hiyo kwamba sisi tusiombane. Tuko vizuri? Wa idha, akamwambia wa idha sta'anta, ukitaka msaada wewe, fasta'in billahi, mtake Allah msaada. Je, tusisaidiane? Hapana, tusaidiane, lakini kichwa chako huyu unayemwambia akusaidie saa hiyo, manake ni Allah akimpa taufiki ndio anaweza kusaidia. Akimnyima taufiki hiyo, wewe sio tegemeo lako hilo. Huwezi ukamwambia daktari, tunakutegemea wewe, mgonjwa wetu apone. Pale ukimkabidhi mgonjwa, umemkabidhi mgonjwa, lakini unataka msaada kwa nani? Ya Rabbi, mpe taufiki huyu daktari auone ugonjwa na ampe dawa itakayofaa. Umeona? Lakini mgonjwa wetu tumekukabidhi wewe, tunakutegemea wewe. Hakujua huyu sifa za Allah. Angezijua asingesema hivyo.
Ukitaka msaada Ibn Abbas, mtake msaada Allah. Na mtu asipolijua hilo ataingia kwenye ibada bado ni mshirikina. Unamwambia Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuabudu na peke yako tunakutaka msaada. Allah anakuuliza, kweli hivi msaada wewe unataka kwangu peke yangu? Mbona una hirizi kila siku waikagua wewe? Hii hirizi ya nini? Mbona ukitaka kutoka nyumbani kwako tu unaziangalia karatasi zako ulizozifunga mlangoni, zipo au hazipo? Na zikiwa hazipo tu, hii karatasi imekwenda wapi? Ina nini? Hii inaniletea baraka, riziki. Hey, karatasi inakuletea riziki. Mtu mwingine anaifunga kwenye duka, anaifunga kwenye duka ikipepea pepea vile, siku haioni, nini? Na huko amekwenda kwenye swala amesema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sawa sawa, peke yako tunakuabudu na peke yako tunakuomba msaada. Ile karatasi nayo vipi? Na mwingine anakwenda kwenye ramli apigiwe ramli ili asaidiwe. Akiulizwa, hii mtume amekataza hii, anakwambia mbona unakwenda kwenye x-ray bwana? Eti x-ray ya hospitali ndio ramli jamaa. Mko kama wale waliomwambia Allah, innamal bai'u mithlu riba, mbona biashara sawa sawa na riba? Huku unapata faida na huku unapata faida, tena pengine biashara unaweza ukapata faida kubwa kushinda hii ya riba. Sawa sawa. Aya, wewe sema sawa sawa, lakini Allah anasema hivi, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah amehalalisha biashara, ameharamisha riba. Sasa kama mtume amekwambia usipige ramli, wewe unapiga alafu unasema sawa sawa na x-ray, manake nini? Ndio alafu unasema Muhammadu Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah aliyetumwa kunifundisha, ndio anakufundisha usipige ramli. Sasa unasema hii sawa na x-ray tu. Fujo hii. Tuko pamoja? Akamwambia wa idha sta'anta, pindi ukitaka msaada, fasta'in billahi, taka msaada kwa Allah. Anamjenga kijana, anamwambia hivi, wa'lam, na ujue anna al-umma, kwamba umma wote, jamii yote ya watu, lau ijtamaat, ingejikusanya, ala an yanfa'uka bishai'in, ili watu hao wakunufaishe wewe kwa jambo. Kama kwa mfano watu wamepanga, si tunataka tumuinue bwana kijana wetu bwana, awe mtu bwana, tunataka kumuinua bwana, tumfanye hivi tumfanye hivi. Kama wangejipanga watu wote ili wakunufaishe, Mtume akamwambia hivi, lam yanfa'uka, wasingeweza kukunufaisha, illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, ila kwa kitu kile ambacho Allah alikwisha kuandikia ni chako. Mungu akishakuandikia hiki chako, hicho ndio utaona hao wamefanywa ni askari wa kukusaidia, wakusaidie. Jua hivyo Ibn Abbas. Wa inijtama'una, kama wangejikusanya watu hao, ala an yadhurruka bishai'in, ili wakudhuru kwa jambo fulani. Huyu bwana ngoja tutamfanyizia, ataona, ataona, sisi hatujui, kwani sisi tutangoja tutammaliza. Mtume akamwambia lam yadhurruka illa bishai'in, hawatoweza kukudhuru ila kwa kitu qad katabahu Allahu alaik, ambacho Allah alikwisha kiandika kiwe hicho kitu ni dhidi yako, kitakudhuru. Lakini kwa wao tu hawawezi kukufanya chochote. Rufi'atil aqlam, kalamu za kuandika mambo ya watu zimekushainuka. Wajaffati suhuf, na karatasi zilizoandikwa zishakauka. Una wasiwasi wa nini? Usiwe na wasiwasi, mtegemee Allah, mchunge Allah, Allah atakuwa mbele yako. Maneno haya anaelezwa kijana, bado ni kijana mdogo. Maana yake tunaambiwa wafundisheni vijana vitu hivi wakiwa bado wadogo, waamke navyo. Akitembea anajua kama hakuandikiwa madhara hayamfiki.
Na kama limeandikwa kwake ni mtihani, ajue hivyo mapema. Tuko pamoja? Ni sifa hizi ambazo Allah Mtume ametaka zijulikane kwa watu tangu bado ni watoto. Msikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyopenda tumjue vizuri, akatufundisha hivi: Qul, sema. Surat Ali Imran hiyo. Qul illahumma, sema e Allah. Ukitaka kumsifu umjue sifa zake. Qul illahumma, uwe unasema Allahumma, uwe unasema hivyo, sawa? Useme hivyo na nini sifa zinazofuata? E Allah, malikal mulki, wewe ndiye yule mwenye mamlaka yote, mamlaka yote ni ya kwako. Sema maneno hayo, mwabudu Allah kwa kumsifu hivyo. Tu'til mulka man tashau, wewe Allah unampa mamlaka unayetaka kumpa. Kama hutaki apate mamlaka hiyo, hapati. Sawa sawa, imekaa vizuri? Amri kabisa muwe mnasema. Hikma ya amri hii ni nini? Hikma ya amri hii iko hapa, yani uzijue sifa za Allah. Kuna wakati unataka kumsifu, msifu. Unapomsifu ni ibada hii, unajisogeza kwake. Ukishamsifu muombe kwa sifa hizo hizo. Allahumma malikal mulk, e Allah mwenye mamlaka yote, na kuomba katika mamlaka yako nipe hili. Umemsifu, umemuomba, si ndio hivyo? Tu'til mulka man tashau, unampa mamlaka unayetaka kumpa. Ya Rabbi, na mimi katika mamlaka yako nina shida ya hili, nipe. Watanzi'ul mulka, unaondoa mamlaka mimman tashau, kwa yule ambaye unataka uyaondoe. Ya Rabbi, nakuomba kitu ulichonipa kisiondoke. Siku moja kijana mmoja alitusikia tukisema dua ambayo wazee wanapenda kuisema. Yeye akawa hajaona ushahidi kutoka kwa Mtume. Wanasema hivi: Allahumma adimha ni'ma wahfadhha min az-zawal. E Allah, idumishe hii neema na uilinde isiondoke. Huwa wanapenda kusema mara nyingi wakiwa kwa mfano wamekwisha kula, baada ya dua zote walizosoma, pengine wamesema alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin, allahumma barik lana fihi warzuqna khairan minhu, allahumma at'im man at'amana wa asqi man saqana. Wameomba, wamesema zote. Sasa kuna mwingine anasema adimha neema ya Rabbi wahfadhha min azawal. E ya Rabbi, ilinde neema hii uliotupa, uihifadhi isiondoke. Yule kijana akaleta kwere akasema, hiyo bidaa, hiyo bidaa vipi? Ya Rabbi, neema ulionipa mimi najua wewe unaweza kuiondoa kwa unayetaka, usiondoe kwangu. Kosa liko wapi? Kwani nimekwambia wewe sema kama mimi? Ingekuwa mimi nakufundisha wewe useme kama ninavyosema mimi, ndio ungeniambia unanifundisha hiyo umefundishwa na Mtume. Hapo sasa kesi. Lakini mimi sikukwambia sema. Mimi mwenyewe nimemwelekea Allah, anta ya Rabbi malikal mulki, ndio mwenye mamlaka, na kuomba katika mamlaka yako huu ugali unaonipa mdumishie, usininyang'anye. Sasa wewe unaniingilia kwenye hilo. Tuwe makini kidogo eh? Tunapoendea matukio twende vizuri. Kuna vitu vilivyonyamazwa, usikiingilie kwa mtu mwenyewe akiwa anakifanyia kazi. Kimenyamazwa, ni mubaha kwake. Na muomba Allah ninachokitaka mimi, wewe mbona unaingilia? Ya Rabbi, hii ni neema na kuomba uilinde kwangu isiondoke. Wewe unaniambia hiyo dua hiyo umeipata wapi? Dua hii ya kwangu. Mimi sikukufundisha wewe useme hivyo. Ningekuwa nimekufundisha useme kama mimi, unayo haki ya kuniambia si umekwisha soma dua alizotufundisha Mtume, hii nayo unanifundisha nini? Mimi sikukufundisha wewe. Mimi na Mungu wangu naomba kitu changu.
Sawa? Imekaa vizuri? Ewa. Hizi ni sifa za Allah, anatuambia sema, qul, sema Allahumma malikal mulk. E Allah, unayemiliki kila kitu, ufalme wote unaomiliki wewe. Tu'til mulka man tashau, unampa mamlaka unayetaka kumpa. Sasa pale nikisema ya Rabbi, na mimi naomba unipe, utaniambia hiyo haimo kwenye aya. Umeelewa au hujanielewa? Hiyo sio aya, nimesema malikal mulk, wewe ndio mwenye mamlaka yote ya Rabbi. Nikatumia fursa, ya Rabbi, kwa kuwa mamlaka yote ya kwako, naomba na mimi unipe hii. Utanizuiaje? Mimi sikukwambia wewe omba, nimeomba mimi. Watanzi'ul mulka mimman tashau, unamuondolea mamlaka unayetaka kumuondolea. Watu'izzu man tashau, unampandisha na kumfanya ashinde unayetaka ashinde. Watudhillu, na unamshusha unamdhalilisha, man tashau, unayetaka kufanya hivyo, kumshusha na kumdhalilisha. Biyadikal khair, khairi ziko mkononi mwako ya Rabbi. Manake khairi zote ziko mkononi mwako, shari haziko kwako Bwana, ni khairi tu. Kuna wakati unaweza wewe ukaiona ni shari, wala si shari. Khairi ziko mkononi mwako. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe kila jambo ni muweza. Sasa hapa umepata fursa ya kumsifu Allah kama alivyokuambia ni sifu hivi, sema hivi. Sasa nimezijua sifa zake nikazisema. Nilipozijua sifa zake ni sifa za majina yake, na Allah ndio anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah anayo majina mazuri, muombeni kwa hayo. Nimemsifu majina mazuri na muomba kwa hayo. Ya malikal mulki, mwenye mamlaka wewe, na kuomba na mimi nipe. Kosa lipo hapo? Tuwe makini eh? Hizi ndio sifa za Allah amezitangaza, uamini ziko hivyo. Unapoamini hivi unakuwa imara kwenye ibada zako. Ukiwa humjui unayemwabudu, utamwabudu vipi humjui? Hata akikupa amri haina nguvu mpaka umjue kiwango chake cha nguvu alizonazo na rehma zake alizonazo. Pale ndo unapata hofu, umemjua Allah. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulamau, kwa hakika watamuogopa zaidi Allah katika waja wake wale wanaojua. Kujua nini? Wamemjua yeye Allah alivyo. Sawa sawa. Nikupeni mfano. Kwa mfano, akiingia bwana mdogo hapa wa miaka kama 8 hivi au 7, amechukua fimbo akaanza kupiga kelele kuanzia kule nje, hey, nyote nasema nisione mtu hapa. Ameshika fimbo tu, si mtamwangalia, mtaendelea na shughuli zenu. Ndivyo sivyo? Kijana wa miaka 7 anakuinua hapa, wewe ameshika fimbo, nimesema wote mtoke, sitaki kuona mtu hapa. Mtacheka, mtaendelea na shughuli zenu, kwa sababu mnamjua kiwango chake cha nguvu zake. Huyu atainuka bwana mmoja kule, atakwenda mdhibiti, ampige makofi, amnyang'anye na fimbo, kesi imekwisha. Sawa eh? Lakini kwa kiwango hiki hiki tumekaa hapa, mkamuona soja mmoja ameingia, ana natepe hapa nyingi mpaka hazieleweki, alafu ana mashine ambayo nayo pia unaijua. Anafika pale, kwanza hajasema chochote, vile akiingia tuna mashine, kila aliyemuona ataanza kumwambia mwenzie pamenuka. Hajasema kitu. Akifanya hivi, oya, mtageuka. Anafanya kaka, sitaki kuona mtu hapa. Mlango utakuwa mdogo. Kitakachowafanya mkimbie ni nini? Kile alichokiliza liza kile kakaka, mnakifahamu nyinyi, mnakijua. Kikishafanywa hivi hapa bwana akitoa huwa zinatoka kama maji. Sitaki shari hapa, sitaki kuona mtu.
Sawa mzee. Sasa Allah ametoa amri zake, makatazo yake, humjui kabisa sifa zake, utajionea poa tu. Saa nyingine akili yako itakwambia kama yule aliyeweka sanamu pale akiomba na huyo Mungu unayemwabudu kama vile tu, akili yako inamchora pengine huyo Mungu. Lakini ukijua ni Malikal Mulk, anatoa mamlaka kwa anayetaka, anaondoa mamlaka kwa anayetaka, anampandisha anayetaka, anamshusha anayetaka. Ukijua hiyo utakuwa na adabu. Ni kweli si kweli? Mungu amejitangaza kwetu, Allah amejitangaza, amejitangaza sana tena sana. Hebu msikilize jinsi alivyojitangaza. Anasema hivi, wa indahu mafatihul ghaibi, kwake huyu Allah, huyu anayempa mamlaka anayetaka, kuna funguo zote za vitu visivyoonekana. Hivyo vitu havionekani wala huwezi kuvifikia, wala yani utavijua kwa kutajwa tu. Funguo zake zote anazo yeye, funguo za hazina zote anazo yeye. La ya'lamuha illa huwa, hakuna anayezijua funguo hizo ila yeye. Akitaka kufungua anafungua yeye. Sikiliza, akajitangaza vingine, akasema hivi, si hilo tu, si amekupelekea kwenye ghaibu. Ghaibu vitu huvijui kabisa, umeelezwa tu. Akaona ngoja akulete kwenye vitu unavyovijua. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, anajua vyote vilivyoko nchi kavu yote, bara lote, popote, ardhi yoyote, anavijua vyote. Wal bahri, na vilivyo bahari, bahari zote baharini, anavijua vyote. Hapo si ametusogezea kidogo eh? Kuna vingapi vilivyoko nchi kavu? Kuna na vingapi vilivyoko baharini? Anakuambia ya'lam, anavijua yeye vyote. Akaona ngoja atusogezee zaidi, ili ujue nguvu yake Allah na ujue elimu yake ni kiwango gani. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuanguki jani lolote pahali popote wakati wowote, ila anajua jani hilo limeanguka wakati gani, sehemu gani. Jani la mti wowote pahali popote likidondoka, anayo habari kuna jani sasa hivi linaanguka. Hebu isogeze kwenye kichwa hiyo. Kwa hiyo hajui wewe ukiwa na njaa, ukisogezewa hivyo, hajui wewe unawaza nini ndani ya nafsi yako, bali ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur, anajua hata ile jicho linapofanya khiana. Umevaa miwani nyeusi, unajifanya unaangalia mlangoni, kumbe lengo lako ni huyu. Anakwambia Mungu anajua yeye. Na ile wanalengwa sana vijana, manake wana matatizo. Kuna wakati watu wanaruhusiwa kwenda kwenye sehemu za public kwa ajili ya shida zao fulani fulani. Suratun Nur, tumekatazwa kuingia majumba ya watu mpaka ruhusa zao watupe, si ndio? Lakini kuna sehemu za watu pamoja kama migahawa, si ndio? Hii ni ya wote, ruhusa ipo, lakini umeingia kwa jambo gani? Pengine ile migahawa wakati mwingine wanaingia watu na familia zao, nao wapate chakula, si ndio? Sasa kuna wengine wanaingia lengo lao sio kula, anaweza akaagiza kajuisi, lakini macho yako huku yako huku. Allah anasema najua hiyo hiyo, mimi nafahamu, msifanye. Wama tukhfi suduru, na yaliyojificha ndani ya vifua anajua. Turudi kwenye aya, wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, halianguki jani lolote wakati wowote pahali popote, ila anajua jani hilo wakati linaanguka. Wala habbatin Fi dhulumati lbarri, fi dhulumati lardhi, wala punje yoyote katika giza la ardhi, punje yoyote kwenye giza la ardhi, giza nene, pengine juu kuna giza na imechimbiwa kwenye ardhi, imeingizwa punje pahali popote pale kwenye giza la ardhi, manake anaijua hata hiyo pia. Wala ratbin, wala kitu kibichi chochote, wala yabisin, wala kikavu chochote. Angalia alivyosogeza kwenye akili jinsi anavyovijua. Illa fi kitabin mubin, hivyo vitu viko kwenye maandiko tena bayana, yanasomeka. Maanake hata hilo jani wakati linadondoka kuna maandiko ni saa ngapi litadondoka, na yeye anajua, yanasomeka. Usije ukafikiri labda vitu vitu tu. Angeambiwa Jibrili pale, hebu lilete jani lililoko sehemu fulani, anakwenda anakliki tu pale, anafanya hivi ta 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 ta, rrrr, ili hapa jani hili limeanguka saa fulani pahali fulani mji fulani. Jingine hili hapa, hili ni jani lililokuwa linajulikana litaanguka saa fulani pahali fulani. Hivyo fi kitabim mubin, viko kwenye maandiko bayana yanayosomeka. Haya maneno yangu ninayoyasema sasa hivi yalikwisha andikwa na yapo yanasomeka bayana. Siku fulani nitakuja niwaambie hivi. Ya, haya hapa Jibril anasoma au malaika mwingine anasoma. Haya hapa leo amekuja bwana. Yaliandikwa kabla hajazaliwa, hata babake hajazaliwa wala mtu wake yote. Haya hapa. Huyo ndio Allah. Uamini namna hiyo, uwe na imani kuna Allah mwenye sifa hizo. Ukimjua hivyo ndio akikuamrisha utaona anayenijua namna hii alafu mimi nisimuitikie. Katika sifa za Allah, majina yake, kuna sifa Latif, Allahu Latifun, alafu nyingine Khabir, si ndio hivyo? Latif ukifasiri haraka haraka, mpole. Sio upole tu, mpole mwenye kuviendea vitu hata ni vidogo namna gani akavifanya vizuri. Kuna wakati neno latifu, kwa mfano mtoto nyumbani, unaweza ukasema albintu latifa au alibnu latif, ukaifasiri huyu binti ni mpole, lakini pale nyumbani ukamwona ana machachari mengi. Sasa ile latifu imekuwaje? Mpole yuko hivi? Pengine unatarajia mpole utamkuta ametulia tu, si ndio? Kumbe sio hivyo. Upole alionao, upole wa kufanya vitu kwa mpangilio. Yaani cheza yake yote na zunguka yake yote haangushi hata glasi iliyoko kwenye kimeza. Latifa. Na ikiwa kuna kitu anajua atakigonga kwa spidi zake, anakiweka kabisa pembeni, alafu anaendelea na mambo yake. Huyu ni latifa. Sasa Allah katika sifa ya latifu, iangalie hebu anavyofanya kazi vizuri. Tizama anavyofanya kazi vizuri kwa jina hilo. Alafu wewe una shida zako humwambii, unaona kama hakujui vizuri. Huu moyo huu unapopiga huku ndani huku unasukuma damu, ndivyo sivyo? Mna mishipa ya saizi tofauti. Msukumo ule ule utapeleka kwenye mshipa mkubwa kwa uzuri sana, na kuna mishipa midogo midogo pia itapokea kwa kiwango chake. Kuna mshipa, mimi sasa sitaki hapo kiwango cha kupokea kwa spidi ile, nataka uone ule ulatifu wa Allah. Ukimwangalia mtu kwenye macho akiwa amekasirika, unaweza ukaona kuna mishipa fulani mekundu, ndivyo sivyo? Imo kwenye macho, na ule wekundu manake kuna damu mle ndani. Sasa umeviringwa vipi huu alafu kuna tundu katikati? Mkono ulioviringa huu mshipa huu, mkono huu huoni kama ni mkono ulio na upole wa ajabu? Ukauviringa huu mshipa mdogo hivi mwembamba hivi, halafu na damu inapita. Labda akili haiendi vizuri. Mbu si anavuta damu kwenye nani? Kwenye mwili wetu, ndivyo sivyo?
Anayo pipe au hana? Pipe anayo, eh? Ile damu anaivuta ile, wembamba ule anavuta na damu. Na damu tunaambiwa ni nzito mpaka ikaitwa damu nzito kuliko maji. Ni kweli si kweli? Imepitaje kwenye pipe ile? Angalia Mungu alivyokuwa latifu. Kumbe yule mbu yule anatembea na maabara yake, yule ana maabara yule anatembea nayo. Akija pale kabla hajakuuma vizuri kuvuta, anataka kujua hii naitaka siitaki, anapiga kidogo, akiona ndiyo ninayoitaka ataijaza vitu kwanza kutoka kwenye maabara, inalainika ile na kwa laini kama maji au zaidi, anaivuta sasa mpaka anavimbiwa. Aliyempa maarifa haya yote ni Latifu, sio Latifu? Sasa kama ameweza kumpa mbu maarifa haya, anakusahau we na njaa yako mpaka uue mtu. Hii njaa yako tu ya robo kilo mpaka uue mtu, mnyang'anye mtu, mpige mtu. Mbu ameweza kugaiwa hivi na huwezi kumfanya chochote, lazima avute, anaondoka. Mbu huyu huyu maabara yake inaweza ikamwambia damu ya huyu kunywa, ya huyu usinywe. Anakwenda anaivuta kidogo, hii sio, achana nayo. Anakwenda kwa huyu, anaitana, njoo huyu hapa. Watampiga huyu yule mwenzio hata ajikung'uti kama wewe unapigwa wewe. Allahu Latif. Sifa hizi ukizijua huna woga, huna sababu ya kuua mtu kwa robo kilo. Ukimwona mtu anaweza kuua mtu kwa robo kilo tu, ujue huyu hajamjua Muumba. Angemjua vizuri sifa zake, angekumbuka kidogo tu. Allah Latifu aliniweka tumboni mwa mama miezi 9. Mama hawezi kunifikishia mimi chakula mwilini mwangu, akaniunganisha kitovu changu na mwili wake. Mama anatafuna mihogo yake, akiweza kuitafuna inatwangwa mle, halafu inatengenezwa. Mimi natakiwa nichukue kiasi gani cha muhogo, kinaletwa taratibu kwenye kitovu, kinaingia mwilini mwangu, hakitakiwi, hakiji. Sasa kama aliweza kunilea miezi 9 humu tumboni, leo nimekuwa mjanja mpaka niue mtu mimi kwa ajili ya robo kilo. Hajajua sifa za Mungu, lazima atafanya fujo. Tukiwafundisha watu kuzijua sifa za Muumba Allah, hawafanyi fujo tena, hawafanyi fujo, wanakuwa wapole. Allah huyu aliyemweka miezi 9, tena ajabu, angalia jinsi anavyotujali, ile lutfu yake ilipo. Katika miezi yote ya mwanzo kichwa chetu kimeelekea juu mle tumboni, ndivyo sivyo? Kichwa kimeelekea juu vile vile mama alivyosimama na sisi mle tumboni kichwa kiko juu. Hata ukitingishwa tingishwa, daktari akiminya atageuka geuka, lakini bado kichwa kitabaki juu vile vile. Lutfu nyingine ndani ya lile tumbo, ule mfuko alionao mtoto wa kwake ule una maji, halafu yuko kwenye mfuko wa mama nako kuna maji vile vile, sawa sawa. Akiguswa mama tumbo pu, hagusi mtoto pup, ashakimbia yuko huku. Akiguswa huku amekwenda huku. Akiguswa, daktari akitaka kumshika mtoto mpaka atumie mikono miwili huku na huku, mpaka chapa amemdhibiti sasa. Anampapasa, kichwa kiko juu vizuri, yuko vizuri mama, nenda. Haya sasa, umekaa kichwa juu siku zote, siku za kutoka zikifika tu unageuka. Allah, nani kakwambia ugeuke? Kwa sababu kutoka sasa huwezi kutoka hivi, sharti ugeuke. Lutfu ya Allah iko pale, anageuka mtu, tunageuka. Aliyekufanya ugeuke ili uweze kutoka sasa, leo hii hakuoni tena, mpaka uue mtu kwa ajili ya robo kilo. Hujajua sifa za Muumba. Ndio zinatakiwa zipandikizwe hizi kwa mtoto tangu mapema, amjue muumba wake ndio yule. Wakati mwingine sisi tukisomesha watu wanaona unamsomesha mtoto vitu gani, unamwimbisha. Sisi tuliimbishwa Allahu Rabbi, Mungu ndiye Bwana wangu, mapema eh?
Unasema uhibbu rabbi, nampenda bwana wangu, liannahu khalaqani, ameniumba mimi, wa khalaqa abi wa ummi, amemuumba babangu na mama yangu, wa khalaqa jamia nasi, amewaumba watu wote. Tangu mdogo unafundishwa hivyo, umjue huyu muumba ana sifa gani. Sasa siku hizi hatuwafundishi, bali madrasa zinazofundisha hivyo watu wanaona wapeleke chekechea za Saint nini sijui inaitwa huko, zenye kuzungumza Kiingereza kingi tangu wadogo, ili asiweze kusema uhibbu rabbi. Tuwe makini. Ibn Abbas alifundisha ili watu wajue sifa za muumba. Tukizijua sifa zake Allah muumba, amani inakuwepo. Mtu hawi na woga wa maisha. Tuko pamoja? Nataka kuadhini? Tuendelee. Katika sifa za Allah, katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa sisi kama tukiwa tuna imani kweli, ili tuweze kumwabudu vizuri. Mtume hakutuacha bure bure. Sikiliza hadithi hii alafu uangalie. Hadithi ameisimulia Jabir bin Abdullah al-Ansari, iko kwenye Sahihi Muslim. Jabir bin Abdullah anasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla mautihi, kabla hajafa, bi thalathati ayami, kwa siku tatu. Yani kabla hajafa kwa siku tatu Mtume aliongea maneno haya. Jabir anasema nikamsikia akisema. Maneno gani? Alisema hivi, yaqulu, akasema Mtume, la yamutanna ahadukum, asife mmoja wenu ila dhana yake awe ameiweka nzuri kwa Allah. Siku zote mdhanie Allah vizuri, umfikirie kwa sifa zake zile nzuri, usiweke fikra mbovu potofu ukaona kwamba umeletwa duniani kuteswa. Maana kuna watu wengine wanaona mimi hata sijui kwa nini nimeletwa hapa, nimezaliwa hata sijui nini. Wewe umeletwa hapa umtumikie Allah. Yaani mtu hajui hata kwa nini yupo. Kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwamba hakujengwa mapema. Lakini ukijengwa mapema utajua kwamba dunia yote mtihani, na mtihani ujanja ni kufaulu. Na lini ulisikia mtihani ukawa rahisi? Maana ya mtihani utakuwa rahisi kama ulijiandaa nao. Kama hukujiandaa kabisa unakuwaje rahisi? Hakuna mtihani rahisi kama mtu hakujiandaa. Lakini ukijiandaa kweli utakuwa rahisi. Umejua kuna mtihani ukaupitia, ukausoma, ukasoma silabasi vizuri, utafanya vizuri. Sasa ukijua kama dunia ni mtihani, basi Allah siku zote anakupa mtihani, halafu anakupa sehemu baadaye, mtihani huu umefaulu, pita hatua nyingine, na hiyo nyingine pia ni mtihani. Ulikuwa kwenye shida akakutoa shida, mtihani umefaulu. Umeingia kwenye raha, hiyo raha pia mtihani hivyo hivyo, utafaulu. Tuko vizuri? Shida ulikuwa ni mtihani, unapimwa, utasubiri. Imetoka ile, umeingia kwenye raha, raha utashukuru zote. Sasa siku zote uwe na dhana nzuri kwa Allah Azza wa Jalla. Asife mtu ila ana dhana nzuri kwa Allah Azza wa Jalla. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa haya maandalizi lazima yawe tangu udogo, watu wajue sifa zake Allah. Tuwafundishe watoto wetu sifa za Allah, wamjue. Wakimjua watampa heshima yake, watamdhania vizuri. Angalia tukiingia kwenye utekelezaji. Allah alisema hivi, wa idha sa'alaka ibadi anni fa Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, Allah anasema mimi niko karibu. Kuna tukio, bwana mmoja alimuuliza Mtume kwa shida zake, akamwambia ya Rasulullah, sasa huyu Allah unayetuambia tukiwa na shida zetu tumuombe, yuko mbali tumpigie kelele, yuko karibu tumnongoneze, au tufanyeje? Allah akamwambia, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu kweli kweli. Wakaongezewa na faida tena, ujibu da'wata da'i idha da'an, huwa tabia yangu naitikia. Yani Allah anasema mimi huwa naitikia mwito na maombi, mwito wa mwenye kuniita na muitikia, na maombi ya mwenye kuniomba naitikia. Niko karibu nao tena naitikia. Akaongeza Allah akasema falyastajibu li, nao basi waniitikie. Kipengele hiki tumekitupa, malezi yakiwa mabaya, hiki kipengele kinatupwa kinachosema nao waja wangu waniitikie. Kwa nini somo hili mmekuwa nasisitiza sana kulisomesha sana kipengele hiki, imani ya Allah, mpaka kufika kwa kipengele waja wangu nao waniitikie? Huwa napata shida nyingi na tabia mimi natoa simu kwa watu ili wakitatizika waniulize tu, sawa? Hata kwenu pia nitaitoa vile vile, ila mniulize yale ambayo ndiyo tu. Watu wengine wananiuliza vitu, wananisumbua, watu wananiumiza, lakini silaumu, pengine ndio kiwango chake mwenyewe cha kuelewa. Ila msiniulize kwa njia ya kuandika, msiandike message, tia hela kidogo, piga. Kama una WhatsApp hata ukarusha kwa voicemail ile, tuma, nitakujibu kirahisi, lakini kuandika tunaoneana hivyo. Waja wangu waniitikie. Hiki kipengele hiki, simu ninazopigiwa nyingi kipindi tulicho nacho, shida nyingi za umma, matatizo ya riziki, pengine mtu anaona riziki imembana, mambo yamekaa vibaya. Sasa wanaponiuliza maswali na mimi nawadadisi kidogo, ndugu yangu, we huwa unaswali swala tano? Utaona jibu limechelewa kidogo. Huwa naswali, huwa naswali. Nimekuuliza swala tano unaziswali vizuri? Huwa naswali mara moja moja. Kama ni mwanamke, mume wako je, anaswali swala tano? Anaswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Familia nzima kumbe iko hivi. Watoto nao watakuwaje? Watakuwa hawaitikii nao, si ndio hivyo? Sasa Qur'ani je, huwa inasomwa nyumbani kwenu? Kidogo kidogo. Niambie kweli, msahafu kwanza upo nyumbani? Upo. Je, wa tafsiri nao upo? Angalau ukitatizika aya kuijua. Hakuna msahafu wa tafsiri. Kwa nini? Sijapata hela ya kununua. Wewe kweli hujapata hela ya kununua msahafu wa tafsiri hauzidi 25,000? Siku zote hizi hujapata? Unaingiza bando kila siku ukiangalia TikTok wewe. Kumsema kweli mpenzi wa Mungu, basi tulikuwa sijatia akilini. Basi tafuta msahafu wa tafsiri uwe nao, ili angalau ukitatizika kitu unakiangalia Mungu anakuambia nini. Haya, kuswali, kwa nini huswali? Hana majibu. Sasa namwambia Allah anasema hivi, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, niko karibu nao kweli kweli, naitikia mwito na maombi ya mwenye kuniita na kuniomba, lakini nao waniitikie, basi nao waniitikie. Sasa Allah anakuita we huitikii, ila we unataka akuitikie. Hujakosea. Swala inasema hivi, kabla hujaingia kwenye swala, Hayya ala sala, njooni mswali. Hayya ala alfalah, njooni mfaulu. Haya, huitikii kwa lipi? Hutaki kufaulu? Nataka itikia basi. Tuko vizuri? Tuko namna hiyo. Tumeacha mafundisho yetu kwa sababu Allah hatumjui sifa zake. Tukizijua kikweli kweli hatuwezi kuacha. Allah sifa zake anazitoa nafsi zetu kwenye miili yetu kila tukilala. Roho anazitoa kila tukilala. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah huzifisha hizi nafsi wakati wake wa kufa. Wallati lam tamut, yule ambaye hajafa kwa kipindi cha umri wa kufa, fi manamiha, kipindi cha kulala kwake anakufa huyu. Roho ikitolewa, fayumsiku allati qadha alaiha almaut, anaizuia huko huko ile roho iliyotolewa yule ambaye ameshahukumiwa kifo. Wayursilu al-ukhra, anazirudisha nyingine, ila ajali musamma, mpaka sehemu yake wakati wake ulioandikwa. Huyu mwenye sifa ya kuzitoa roho zetu kila tunapolala, halafu wewe hutaki kumuitikia, inakuwaje? Akiichukua hiyo roho yako kabla hujaamka, utakwenda kumwambia nini huko? Jamani, sifa za Allah tuzijue. Tukizijua tutamwabudu vizuri. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, kwa hakika watamuogopa Allah zaidi katika waja wake wale walio na elimu. Elimu ya nini sasa? Elimu ya kuendesha magari? Wewe uendeshe gari tu, gari tu litakufanya umjue Mungu vizuri? Utamuogopa kwa kuendesha gari? Ila ukitulia kwa sifa ya Mungu ukasema, da, Allah katika vitu vyake alivyovileta duniani akamsakhirisha binadamu mpaka akatengeneza hili tukatembelea hapo. Sasa umekwenda kwa sifa ya Mungu, sawa sawa. Umtafute sifa zake uzijue. Tuko pamoja? Imekaa vizuri? Kama imekaa vizuri, nisimame hapo mniulize maswali kwenye kile ambacho hakijakaa vizuri. Somo langu kumwamini Allah vizuri tu. Tuamini Allah, kumwamini kwa sifa zake. Tukizijua sifa zake tutamwamini vizuri na tutamwabudu vizuri, na zimetajwa ndani ya Qur'an. Au nimalize kwa aya moja ya kutupa matumaini. Allah anasema hivi, hii ni aya inayotuonyesha kanuni za maisha, kanuni elekezi za maisha. Yaani umepewa kanuni, ukifanya hivi utapata hivi, usipofanya manake upate. Asikiliza hiyo kanuni. Man amila salihan min dhakarin au untha. Man amila salihan, mwenye kufanya mema, min dhakarin, awe mwanamume, au untha, au mwanamke, wa huwa mu'minun, naye awe ni muumini. Hiyo sifa imani tuliyosema, uwe na imani ya Allah vizuri, kuzijua sifa zake. Ukishazijua Allah atakuamrisha, akikuamrisha ufanye yale mema aliyokuamrisha, sawa? Mwenye kufanya mema mwanamume au mwanamke awe ni muumini. Sikiliza majibu, kanuni elekezi. Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, kwa uhakika tutamfanya aishi vizuri, tutamfanya aishi maisha mazuri. Kanuni elekezi au sio? Ukifanya hivi Allah atakufanya uishi maisha mazuri, usipofanya hutoishi maisha mazuri, maanake umeacha. Ukiacha tu, fa inna lahu maishatan dhanka, yatakuwa ni ya kwake maisha ya dhiki. Sasa vitu viko wazi mno, tujue sifa za Allah vizuri, ili akituamrisha tunamjua aliyetuamrisha, tunajua na nguvu yake na rehma zake. Nguvu anazo, lakini ana huruma nyingi. Anaweza kudhibiti wakati wote, lakini anakuachia fursa.
Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Kama kuna swali. Naam.
Sheikh, Allah akulipe.
Amina rabbi, sote tulipe.
Mimi na maswali mawili.
Bismillah.
Swali la kwanza, umejikita ndani ya aya Surati Al-An'am na mwishoni ukamalizia inna yajtanibu, ukatupatia mfano ukisema hata ya maneno unayozungumza Allah anayajua huko mbele ya Kiyama. Vipi ukikutana na shubha, mtu anatukana mfano, ukaenda kumkanya, anatuambia ya kwamba jambo ambalo Allah mwenyewe ameliandika.
Ameliandika.
Swali la kwanza. Swali la pili, nina aya mbili zinanichanganya, naomba unifafanulie kama Allah atakuwafikisha. Umesoma sifatullah na Allah anasema innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, lakini aya nyingine ndani ya surati Nisa Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi. Naomba nielewe hapo sana.
Haya, tuanze na ya kwanza. Na ya kwanza ni ndefu sana, pengine ya pili uchukue namba ya simu ili nikufafanulie kwa upana zaidi, manake hapa itabidi tuanzishe tena somo jizima. Sawa sawa, tuzungumze hii ya kwanza tuone itachukua muda gani. Ndugu yetu anasema hivi, nilipofafanua kwamba Allah katika sifa zake anaangusha jani la mti wowote pahali popote, tena vitu hivyo jinsi anavyovijua sana vimeandikwa na maandiko yako wazi wazi. Nikapigia mfano nikasema hata haya maneno ninayoyasema yalishaandikwa huko mapema tu kwamba siku ya leo ndo nitayasema. Ananiambia, je, ikitokea mtu akawa fedhuli kidogo akasema akawa anatukana tukana? Nikamkanya nikamwambia, bwana, mbona unafanya matusi namna hiyo? Akaniambia, unanilaumu nini wakati haya matusi yashaandikwa mbele ya Mungu tangu huko? Ndio hivyo. Sasa kwani mtu kuwa imeandikwa ndio manake asilaumiwe? Imeandikwa we utatukana na kutukana ni kosa. Sasa kwa nini nisikulaumu? Huyu atamuua mtu na kumuua ni kosa na nimemkataza, ataua. Sasa kwa nini tusimlaumu kwa kuua? Mungu ameandika alichokijua, sio yale maandiko ndio yamemwambia we tukana. Maandiko hayakumwambia tukana, yameandika ambacho Mungu anakijua. Huyu bwana atatukana na atakuja mtu atamwambia we mbona unatukana, atasema pia kwamba imeshaandikwa kwa Mungu. Huoni kama ni matatizo yake? Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah anaapa, na apa kwa nafsi na yule aliyeitengeneza hivyo na kwa namna aliyoitengeneza, akaifundisha mabaya yake na mazuri yake. Pamekaa vizuri hapo? Amekwisha ifundisha. Sikiliza kinachofuata. Qad aflaha man zakkaha, kwa hakika amefaulu aliyeitakasa nafsi yeye mwenyewe. Kwa hiyo kutakasa nafsi ni wewe au ni Mungu anatakasa? Ni wewe. Waqad khaba man dassaha, amepata hasara aliyeitelekeza nafsi yeye mwenyewe. Maana yake hurriyatul ikhtiyari, tumepewa uhuru wa kuchagua nifanye hiki na nisifanye hiki, tumepewa uhuru huo. Kwa hiyo mtu akiacha ameacha mwenyewe kusudi. Sasa unaacha kusudi alafu unasema usilaumiwe. Ukitaka kuvaa jezi ya Simba unavaa, ukiamua unabadilisha, nimekuwa mwana Yanga sasa unavaa ya Yanga. Hii unafanya unachotaka, ila kwenye kuswali tu, sijaandikiwa bwana, mimi nimeandikiwa nisiswali. Uongo, muongo, muongo, mzushi. Imeeleweka? Nataja namba ya simu 0764 0764 29 34 84, 0764 29 34 84. Tuko pamoja?
0764 29 34 84. Shekhe, imeshagoma, nisamehe. Inshallah nitakujibu utakapotumia simu. Afya imegoma. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.